Mkuu wa mkoa wa Njombe Christopher Ole Sendeka amewataka wakurugenzi wa halmashauri za mkoa huo kuwachukulia hatua wawekezaji wa vijiji wasiotoa taarifa za mapato na matumizi katika vijiji vyao ili kujenga nidhamu ya utumishi itakayoongeza tija kwa taifa. Ole Sendeka amesema hayo alipofanya ziara katika halmashauri za wilaya ya Njombe, ambapo pamoja na kukutana na watumishi wa halmashauri hizo ametembelea miradi ya maji na ujenzi wa stendi mpya mabasi ya mikoani na kukuta hali ya kiutendaji isiyoridhisha. Taarifa zaidi na Tatu Abdallah.
Ikiwa ni siku ya kwanza ya ziara ya kwanza tangu kuanza kazi kama mkuu wa mkoa wa Njombe Christopher Ole Sendeka, huku akiambatana na sekretariati ya mkoa huo pamoja na mkuu wa wilaya ya Njombe Ruth Msafiri, wakitembelea mradi wa maji uliopo katika kijiji cha Nyenga pamoja na mradi wa ujenzi wa stendi ya mabasi yaendayo mikoani iliyopo katika halmashauri ya mji wa Njombe. Akiwa katika mradi wa ujenzi wa stendi ya mkoa huo, anakutana na mhandisi wa halmashauri ya mji wa Njombe Ibrahimu Mkangala, akielezea hali ya uendeshaji wa mradi huo unaotekelezwa na kampuni ya mkandarasi ya Masasi Construction, huku taarifa hiyo ikionekana kukinzana na hali halisi iliyopo.
Kwamba unataka kusema mifereji haihusiki?
Mifereji, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, iko mingi. Sasa kulingana na nature, hii mifereji ni sehemu ya kazi ya miundombinu ya maji, maji ya mvua, lakini tulidhani kwamba tuiweke katika awamu ya ngapi?
Hii mifereji ni ipi, ni ya nini? Maji ya mvua.
Awamu ya tatu, kwa sababu awamu
Kwa nini unadhani? Si yuko hapo, umeniandikia wewe mwenyewe.
nafikiri nimeandika labda pengine.
Katibu tawala wa mkoa huo Jackson Saitabau amesema hata hivyo amepokea barua ya kuomba kusitishwa kwa mkataba wa mkandarasi huyo, huku akihusisha na sababu za mapungufu katika usimamizi wa mradi huo.
Hatujasimamia mradi ule vizuri ili kumwajibisha mkandarasi yule. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ofisini mwako kuna ombi au ushauri kutoka halmashauri ya mji kwamba wanataka wambadilishe mkandarasi yule katika awamu ya tatu, lakini ni swala muhimu kabisa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu tangu mwanzo kumbe mkandarasi yule amesaini mkataba kwa mradi wote awamu zote tano.
Na ndipo mkuu wa mkoa Ole Sendeka anamtaka mhandisi wa mradi huo Ibrahimu Mkangala kumpelekea taarifa ya sababu za kumbadilisha mkandarasi huyo pamoja na kuwaagiza wakurugenzi wa halmashauri za mkoa huo kuwachukulia hatua watendaji wanaowatilia mashaka utendaji wao.
Mkurugenzi, umechujwa, rais amekuamini, amekuleta hapa. Lazima ushuke mpaka kwa mtendaji wa kijiji. Je, anafanya kazi kama anavyotaka, kama anavyotaka mwenye nchi, kiongozi wa nchi, au naye ni kikwazo?
Katika mradi wa maji, mkuu wa mkoa wa Njombe Christopher Ole Sendeka amemwagiza mkurugenzi idara ya maji kumpa maelezo ya kumtumia kijana kupima maji ambaye hana taaluma hiyo.
Ni kwa nini mtu anayechanganya dawa ya kusafisha maji anachanganya kwa kutumia kifuniko cha thermos cha birika ya chai, kwa kuangalia mkwaruzo uliokuanguliwa na mtu mmoja kwamba unaweka kiasi hii?
Tatu Abdallah, TBC, Njombe.